Hamjambo wanafunzi wa gredi ya pili, natumai mko buheri wa afya. Karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo nimeweza kuandalia somo la kusoma. Leo tutasoma hadithi. Hadithi yenyewe inahusu askari wema. Je, unamjua askari? Askari ni nani? Basi kwenye hadithi ya leo tunasoma kuhusu askari wema. Tutajifunza kuhusu askari ama askari yule, tutaweza kutambua, je, wema wake ulikuwa upi? Askari wema. Kijiji cha Hatari kiliogopewa sana. Hali hii ilitokana na kuwepo kwa wahalifu wengi. Wahalifu hao walisababisha ukosefu wa usalama. Waliwavamia wakazi wakati wa usiku. Waliwapokonya pesa na vitu vinginevyo vya thamani. Chifu na askari walipata habari ile. Waliwasaka na kumkamata mhalifu mmoja. Wakazi wa kijiji cha Hatari waliwapongeza maafisa hao, ikawa onyo kubwa kwa wahalifu wengine. Leo hii kila mkazi anafurahia kuishi bila hofu yoyote. Kwa hivyo tunao askari wema, sio? Maanake tumeelezwa kwamba kwenye kijiji cha Hatari, kumbuka jina Hatari. Jina lenyewe linaelezwa kwamba sehemu ile ilikuwa ni hatari. Basi ndo maana kikaitwa kijiji cha Hatari. Maanake ni kwamba kulikuwa na wahalifu. Tumeelezwa kwamba ni kijiji ambacho kilikuwa na wahalifu wengi sana. Je, wahalifu ni kina nani? Wahalifu kwa mfano ni watu wabaya, watu ambao wanaiba, watu ambao wanapokonya, watu ambao wanakosesha watu usalama, watu ambao wanaua wengine. Kwa hivyo wale wanaitwa wahalifu. Mtu ambaye ni mhalifu ni mtu mwenye hatia, mtu mwenye makosa ya kuiba, mtu mwenye makosa ya kuua na kadhalika. Kwa hivyo kijiji cha Hatari kilijaa wahalifu, kwani wahalifu wale waliweza kusababisha ukosefu wa usalama. Ukosefu wa usalama. Vilevile tumeelezwa kwamba wakati ambapo wahalifu hawa walikuwa wanawavamia wakazi wa kijiji ilikuwa ni wakati wa usiku. Kwa hivyo ni vyema uweze kuelewa kwamba ilikuwa ni wakati wa usiku. Je, mbona wahalifu hawa wakawavamia wanakijiji wakati wa usiku? Basi jibu ni kwamba wakati wa usiku, kumbuka, kila mmoja huwa amelala. Na wakati ambapo unalala huwa hausikii kinachoendelea. Hautaweza kuelewa ni nini kinachotendeka. Kwa hivyo wale wahalifu wakawa wanawatembelea na kuwavamia wanakijiji wakati wa usiku. Manake ni kwamba wahalifu wale walijua wale wanakijiji wamelala fofofo. Isitoshe, tumeelezwa vitu ambavyo wale wahalifu waliweza kuviiba. Kwa mfano, tumeelezwa kwamba waliiba pesa na wakaiba vitu vya thamani. Kumbuka pale nyumbani kuna vitu vya thamani. Kwa mfano, tuna wanyama ambao wanafugwa nyumbani, wanyama kama vile ng'ombe, mbuzi, kondoo. Vile vile tuna vitu kama vile simu, simu za mkononi. Vile vile vitu vya thamani, tuna vitu kama runinga ama televisheni.
Na kadhalika. Kwa hivyo wahalifu wale walikuwa wanaiba vitu kama vile pesa na vitu vya thamani kama vile wanyama, ng'ombe, mbuzi, kondoo na kadhalika. Simu vile vile ni kitu cha thamani. Vile vile tuna runinga ama televisheni ni kitu cha thamani. Kwa hivyo wahalifu wale waliiba vitu ambavyo ni vya thamani. Kwa hivyo baada ya askari na chifu, tuna watu wawili ambao anajulikana kama askari na chifu. Askari na chifu walifanya juhudi na kumkamata mhalifu mmoja. Kwani askari yule na chifu walipopata habari za wahalifu, basi walifanya juhudi za kuwatafuta na wakawafanikiwa ama wakaweza kumkamata mhalifu mmoja. Basi baada ya kumkamata mhalifu yule, kumbuka wahalifu wengine watakaposikia kwamba kunaye ambaye amekamatwa, bila shaka watakoma tabia zao, manake watakuwa na hofu kwamba huenda pia hao wakamatwe. Kwa hivyo walifanya nini? Waliweza kukoma tabia zao, manake waliingiwa na uoga kwamba ikiwa mmoja wetu amekamatwa, basi nasi pia tutaweza kukamatwa. Kwa hivyo kufikia pale wakawa wamekoma tabia za kuwaibia na kukosesha wanakijiji usalama. Basi wanakijiji walifurahi. Kumbuka baada ya jambo lile la wale kufanya nini, kukamatwa, wanakijiji walifurahi. Na baada ya kufurahi waliweza kuwapongeza maafisa hao kwa kazi nzuri. Kwa hivyo wanakijiji waliwapongeza. Waliwapongeza askari na chifu kwa kazi yao nzuri ya kuwasaidia ili waweze kupata usalama. Kwa hivyo tutasema kwamba wanakijiji waliishi bila hofu, waliishi bila uoga. Na ndiposa tumeweza kuambiwa kwamba kichwa cha hadithi hii ni Askari Wema. Kwa hivyo natumai nawe pia umeweza kutambua kwamba askari wale walikuwa askari wema. Basi baada ya hapa tutaweza kuyajibu maswali ambayo tumeweza kusoma hadithi ya Askari Wema. Natumai ulikuwa makini. Kwa hivyo mwanafunzi, ni wakati wa wewe kujibu maswali. Na kabla hujajibu maswali haya, ningependa kuweza kurejelea hadithi ile ndiposa nawe uweze kujibu maswali haya kwa ufasaha. Kijiji cha Hatari kiliogopewa sana. Hali hii ilitokana na kuwepo kwa wahalifu wengi. Wahalifu hao walisababisha ukosefu wa usalama. Waliwavamia wakazi wakati wa usiku. Waliwapokonya pesa na vitu vinginevyo vya thamani. Chifu na askari wake walipata habari hiyo. Waliwasaka na kumkamata mhalifu mmoja. Wakazi wa kijiji cha Hatari waliwapongeza maafisa hao, ikawa onyo kubwa kwa wahalifu wengine. Leo hii kila mkazi anafurahi kuishi bila hofu yoyote. Maswali ni kwa nini kijiji cha Hatari kiliogopewa? La pili, wahalifu walikamatwa na nani? Swali la tatu, kwa nini wahalifu ni watu wabaya? Swali la nne, taja vitu ambavyo wahalifu waliwapokonya wanakijiji. Swali la tano, ni wakati upi wahalifu waliwavamia wanakijiji? Ni wakati upi wahalifu waliwavamia wanakijiji? Basi baada ya wewe kuyajibu maswali haya, Tutakuwa tumeweza kukamilisha somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumesoma hadithi inayohusu askari wema. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.